Nani?
Fungua. Ngoja, kwa nini unafunga mlango? Kwa nini unafunga mlango? Wewe si kidume? Wewe si kidume, unapita unajiamini, unakwenda huku, unapita unatangaza ujinga ujinga wako, unachukulia. Kwa nini sasa unafunga mlango? Yaani nini watu msione mtu ameamua tu kutulia kimya, anawaza mambo yake, anafikiria maisha yake, unaanza tayari ukimwona amekaa kimya unamchukulia kila mtu mpumbavu, si ndio? Mimi sio mpumbavu. Mimi wewe unijui wapi nimetoka, wala hujui kitovu changu mimi kimefukiwa shimo gani kunguni wewe. Kwa hiyo usinichukulie mimi poa poa, na nimekuja hapa hapa, hapa si kwako. Uwanja huu wote, uwanja huu wote, uwanja huu si wa kwako. Nyumba yako, uwanja wako, kisu, panga, shoka, unajua mwenyewe unakoweka wapi. Toka! Wewe unachukulia kila mtu mjinga mjinga, si ndio? Mshenzi nini wa tabia wewe? Na nakwambia mimi nitakurudisha kwenu bila nauli. Alafu ndio utajua sasa pumbavu mkubwa wewe. Wewe unachukulia simple eh? Hata siku moja kisigino hakiwezi kikakaa mbele ya vidole kunguni wewe. Mbona sasa uko ndani? Wewe si ndio unapita unatangaza tangaza kwamba eti nimekufumania afu nimekuacha. Sasa leo nimekuja hapa hapa. Ulichezea hivyo vyeupe, sasa hivi vyeusi vitakutia madoa kunguni wewe. Wewe unachukua simple simple tu. Mimi sio mpumbavu, kawacheza wapumbavu wenzako hao hao. Kama hujarudi kwenu sijui Nyambange, sijui Mkilingo, sijui Ukerewe, sijui wapi, pumbavu wewe. Shenzi wewe.
Ndugu yangu vipi? Sababu kila ninapopita huko kwa masemeni muuza vitumbua, kwa maji kama muuza samaki, kote sana nazunguka na kuzungumzia wewe. Kwa yule Kacha siku hizi kawa mpuzi, kawa mnyonge, kuna vitu kibao vinamkwaza, anashindwa kutatua kufanya maamuzi. Mambo kibao naongea makubwa makubwa. Sasa mimi kutokana napita na shughuli zangu na sehemu nyingi napita mpaka madukani kote nakuongelea wewe. Unaona? Sasa wewe kama ndugu yangu, na mimi sipendi ukose raha, ukose huru, ubuguziwe. Hivi kinachokusibu ndugu yangu haswa nini?
Unajua ndugu yangu, mimi nakuheshimu sana. Tena nakuheshimu sana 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 sana. Mimi toka nimehamia katika mji huu sijawahi kugombana na mtu, sijawahi kuzozana na mtu. Mimi nipo kimya nafanya mambo yangu. Lakini watu wananichukulia sasa mimi mpumbavu kwa sababu mimi nimekaa naacha na yani sina zogo na mtu. Watu wananichukulia mimi sasa nini? Mpumbavu. Mimi kwa kifupi miaka kama miaka miwili au nyuma, miaka miwili nyuma, mimi nimetendwa kimapenzi. Mimi nimetendwa, nimetendeka kweli kimapenzi. Na nikasema swala la mapenzi tena silitaki tena. Mwisho wa siku, kwa sababu binadamu niko hai, hilo likashindikana. Nikakutana na binti, tukaongea vizuri, tukaelewana safi. Lakini kwa sababu watu walikuwa washazoea kuniona tu mimi bachela au mimi sijui mnyonge mnyonge, sijui walikuwa wanafikiri sina uwezo wa kumpata binti au sijui vipi, au yule binti atakuwa rahisi rahisi. Kuna jirani yangu mmoja, huyu hapa wa nyumba hii hapa, hii huyu hapa. Huyu akawa anamfuata binti yangu, anamrubuni rubuni, anafanya kila kitu ili mradi awe wake yeye. Lile swala mimi ndo nilipokuja kuligundua na nikaona kwamba kumbe ananifanya hivi, ananichukulia mimi mpumbavu.
Ndio.
Na mimi ndo nikasema huyu ama zake ama zangu, na hii sio za ama zake ama zangu, hizi ama zake yeye tu, hizi ama zake yeye tu. Mimi huyu napomkuta, kwa sababu mimi anijui, ajui chimbuko la ukoo wetu, ajui mimi kitovu changu kimefukiwa wapi, wala ajui lolote kuhusu mimi huyu. Huyu mimi huyu atakoma, hii ama zake tu nakwambia.
Sasa ndugu yangu, Waswahili wanasemaje? Kauli pia nayo inaua. Kauli mbaya nayo inaua. Inawezekana ikaja kumta tatizo akafa bila kukusudia. Japo ulipangilia kumfanyia kitu kibaya, aidha umjeruhi kwa mapanga au kwa kitu chochote kibaya, hata umnyonge. Lakini sasa inawezekana kabla hujamnyonga yule akaja akafanya akafariki. Na hasira siku zote hasira hasara, Waswahili wanasema hivyo.
Upole ukizidi sana wewe unakuwa upumbavu.
Mambo ulofanya wewe, unaweza kumika miaka 3 nyuma iliyopita nilifanya matukio kama hayo.
Oya Mwaka, we Mwaka, niambie.
Oya. Fresh kama kawa.
Safi vipi?
Poa poa.
Oya changamka tuondoke mwanangu.
Poa mwanangu. Angalia kwa mshemishe.
Ah, mwanangu tuwai mwanangu mapema si unajua na?
Shwari. Shwari.
Au sio? We shemeji.
Ah, shemeji hayupo mwanangu.
Kaenda wapi tena?
Kaenda kliniki.
Ah.
Unajua?
Au sio? Kaenda kutuletea. Au sio?
Poa.
Kweli shamba ukilima lazima usubirie mavuno.
Shwari. Tunzetu basi. Ngobune.
Aha.
Ah, Kavelo.
Ambie kaka.
Mambo vipi?
Safi vipi?
Leta habari.
Fresh ishi.
Poa, mambo mengine?
Poa, naona hivi.
Bwana, naelekea kibaruani mara moja.
Au sio?
Mambo mengine yakoje lakini?
Bwana fresh kaka.
Okay, sasa kuna mazungumzo kidogo nataka nizungumze na wewe. Unajua tangu nimefika hapa kijijini kwenu, nimegundua kwamba ni mtu mmoja mstaarabu sana.
Ndio.
Katika mazungumzo hayo mimi nilipenda sana kampani yako, tuendelee kushirikishana mambo mbalimbali kwa sababu si wengine hapa ni wageni, tunaishi kijijini lakini hatuna watu ambao tumeshibana vizuri.
Ndio.
Sawa eh? Kwa nilipenda sana kampani yako, tuendelee kusaidiana na kushirikishana mambo mbalimbali.
Haina shida.
Sawa eh?
Haina shida.
Kwa hiyo baadaye nitakapopata muda mzuri zaidi nitakucheki ili tupige story.
Ndio.
Sawa eh?
Haina shida, karibu sana nyumbani.
Kwa hiyo muda gani lakini mzuri sana kwako wewe ambao unakuwa nao?
Mimi kuanzia saa 10, 11 hivi sana nitakuwepo nyumbani.
Okay, basi haina shida. Nadhani muda huu hata kwangu mimi utakuwa ni mzuri sana.
Haina shida, karibu sana nyumbani.
Nitakuwa nishatoka kwenye shughuli zangu.
Haina shida.
Basi poa, msalimie shemeji.
Poa, karibu sana nyumbani.
Haya.
Kwa mume wangu, utafanyaje sasa na hali yako kama hii?
Unajua mke wangu, mimi najitahidi sana kupambana na hali hata mwenyewe pia inanichosha, na kuahidi Jumamosi ijayo nitakupeleka mwenye hospitali.
Sasa Mwaka, unajua maneno yako unayoongea mimi unanivunja moyo. Ukiangalia hali yangu mimi kama hii mwezi muda wote hapa nilipo, alafu unaongea maneno kama hayo.
Nisikize nikwambie kitu kimoja mke wangu. Sio kama nakuvunja moyo, unajua tunaishi kwa sababu ya imani, ushajua? Na imani ndio kila kitu. Mimi nakuahidi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Mimi mtoto wa kiume siwezi kuchoka kupambana. Nitapambana chini juu. Nihakikishe kabisa yani kabla ya Jumamosi nikupeleke hospitali.
Ndio kaka.
Mambo vipi?
Safi vipi?
Poa, leta habari.
Fresh.
Mzima.
Habari.
Safi, za kwako.
Safi niambie.
Wapi sasa?
Tunaingia zetu sokoni mama.
Sokoni. Okay. Unajua nilikuwa nakuja kwenu hii safari sasa.
Au si? Sasa sijui twende wote kwanza sokoni afu tukitoka huko twende hivi.
Fanya hivi. Mwache huyu shemeji arudi akaandaege, alafu mimi nawe tuweze tu sokoni.
Au si?
Huyu tumkute tu pale tayari kama moto ashawashaga nini masagazaga mengine hayashafanya.
Sasa tangulia basi nyumbani kawashage moto.
Sawa, mimi natangulia lakini mume wangu usisahau machungwa.
Machungwa.
Sio mimi napenda sana machungwa.
Unajua ugonjwa huo, angalia wewe.
Sawa basi mimi nikaandae.
Haya, fanya hivyo basi. Sio tena tunakuja hapo tunaweza kukuta ndio unanengeneka hapo jiko halina mkaa.
Baby. Jitahidi, jitahidi. Baby.
Mwaka, mimi naumwa. Mahali yetu ndo kama hii Mwaka.
Mimi nalifahamu hilo mke wangu. Lakini unajua mwenyewe alivyo tete mke wangu.
Sasa Mwaka, unataka mimi nifie hapa, si ndio?
Sasa mke wangu, mimi nifanyeje sasa?
Sio ufanyeje Mwaka, nipeleke hospitali, mimi nitakufa hapa mwezio.
Sikiliza basi, nisikilize kwanza. Kaa kwanza hapa nikafanya mpango wa fedha. Kama
Ndio, nabii wa Mwaka.
safi tu. Unajua nini bwana Chazi?
Ndio.
Mimi nimekuja hapa kwa tatizo.
Nadhani unajua shida ya mke wangu. Mke wangu anaumwa na jana nimempeleka hospitali. Na kule madokta amesemaje? Lazima ajifungue kwa operation. Sasa na mimi nimechunguza jamaa yangu karibu kunisaidia Mheshimiwa Chazi. Kwa tatizo hili hatuwezi kutatua bila fedha. Kwa nahitaji msaada wako.
Okay, sasa bwana Mwaka, mimi nimekuelewa vizuri. Lakini kitu kikubwa zaidi kwa sasa hivi mimi sina pesa. Sawa eh? Sina pesa. Lakini kuna kazi unaweza kufanya ukapata hela.
Kazi gani hiyo?
Napenda wewe kama hivyo na baba usome.
Ah, niambie kaka.
Mambo vipi?
Safi vipi?
Kwema?
Kwema.
Naona safi wazima.
Habari shem.
Naona mnatoka.
Mazima kwema. Eh.
Bwana, tupo mdogo mdogo.
Eh?
Nipo na shemeji yako bwana.
Haya bwana. Basi poa, baadaye.
Haina noma bwana.
Baadaye.
Poa poa kaka.
Mwaka.
Naam.
Kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani?
Nahitaji ukamuue Kapelo.
Nini?
Nahitaji ukamuue Kapelo. Mwaka. Hey. Bwana, kuna vitu nimekuletea hivi. Hivi vitu vitakusaidia kwenye utendaji wako wa shughuli zako.
Sio ufanyeje Mwaka, nipeleke hospitali, mimi nitakufa hapa mwenzio.
Ndio
Na ilivyotubahatia.